Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Guys, kuna huyu dem munayemwona hapa. Huyu dem ameathirika, ako na super gonorrhea. Guys, huyu ni mmoja wa wale wenye walilala na wale wa Ghana. Kama mulisikia kuna wasichana watano wenye waliambukizwa gonorrhea na wanaume wa kutoka Ghana. She's the one. Huyu dada ni mgonjwa na hatumii madawa jinsi ipaswavyo. Anatumia madawa na huku anaendelea kujiuza, anatumia madawa na huku anaendelea kujiuza. Huyu ni kahaba mkubwa sana hapa Saudi Arabia guys. Huyu dem yuko hapa Riyadh, ni malaya mkubwa sana, yani ni malaya wa kuuza nyapu mkubwa hapa Saudi Arabia. Wanaume, nataka mukue makini, nataka mukue makini. Hivi ninavyowaambia, kuna wanaume wawili jana walinifuata kwenye box yangu, "Matilda, mimi nimejitibu, nimejitibu mpaka sijui nitafanya nini." Kitu nilichomwambia, kama uko karibu na mimi, kuna hospitali moja ya iko ni hapa Saudi Arabia, but huyo daktari ni wa Amerika. Nikamwelezea, nikampatia location, nadhani leo ataenda hapo kwenda kutibiwa na atakuwa sawa. Huyu dada ameumiza watu wengi guys, ameumiza watu wengi kwa sababu hambii watu ukweli, mimi ninasumbuliwa na nini. Na gonoria, ukiwa hautaitibu jinsi ipaswavyo, utaumizwa, utaumiza wengi na pia wewe nawe utaendelea kujiumiza. My sister, it's better urudi Kenya ukajitibu upone, ndio kuje huku, kwa sababu the more unaendelea kukaa huku, the more hautumii matibabu, ile ugonjwa nayo inaendelea kukuumiza. Huyu dada ameumiza wanaume wengi na ameumiza wanawake wenzake, kwa sababu wale wanaume wenye wanalala na yeye pia wanaenda wanalala na wanawake wenzake. Ataendelea kutusumbua hapa mpaka lini? Guys, huyu ni malaya mkubwa hapa Saudi Arabia, ni malaya, yani ni professional internationally malaya. Huyu dada anauzanga nyapu guys, anauzanga nyapu. Mimi sitaki kujua mtaniataki mtafanya nini, but huyu dada ni kahaba mkubwa sana hapa Saudi Arabia. Huyu ndo mwenye anaongoza yale magenge yote, magenge yote ya ujambazi, anaongoza magenge yote ya ukahaba, na ako hapa hapa Saudi Arabia, sehemu ya Riyadh, ako hapa hapa. Location yake kama unataka kujua mahali alipo, nitakutumia, nifuate inbox na nitakutumia location. Guys, huyu dada ameumiza watu wengi. This girl ameua watu wengi. Wanaume wengi wanakufa, wanawake wengi wanakufa, kwa sababu wakati ukienda kulala na yeye na wewe unaenda unalala na watu wengine. Kama hawa wanaume wawili ni watu wenye wako na familia zao Kenya, walienda tu kwake ile kujimalizia haja zao, kumbe yule dada ameathirika na haambii watu ukweli, haambii watu ukweli. Huyu ni malaya. Ukimwona she is very beautiful, ni mrembo by the way, ni mrembo sana, na huo urembo wake ndo unachangia wanaume wengi kumfuata, wanaume wengi kumia. Nikuulize dadangu, utaumiza hawa wenzako mpaka lini? Utaumiza mpaka lini? Utawaumiza mpaka lini sasa? Maana sai ako na magroup na wale wasichana wake alioko nao, eh? Kuna baadhi ya wanaume wao amepita nao, kwa hivyo wale wasichana wake pia nao ni wagonjwa na bado hajali rorosi. My sister, ugonjwa utakuja kulipuka, utararukararuka nyapu wewe, utakuja utararukararuka nyapu. Si saa hii unaona kutibu hauwezi ukaachana na ujinga ukaenda kujitibu mpaka ukapona ndo ukarudi kwa hiyo biashara yako. Unaona ni utumie madawa ufanye hivi. Tumempatia advice ya kutosha, lakini hatusikizi, hatusikizi. Na akipewa dawa, kuna wakati hata kwa hii TikTok tulikuja tukamchangia, alikuja akatudanganya kwa live ya I think ni ya Yola, akasema kwamba hawezi, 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 tukamchangia pesa. Alienda hospitalini, kuna watu wenye walimpeleka hospitalini kabisa, akaenda akatibiwa. But sheria za gonoria ni utumie dawa bila kufanya mapenzi. Yeye kumbe anadanganya watu, yeye hafanyi chochote, akitoka anaenda anafanya yake, akitoka anaenda akifanya yake.
Huyu dada ni kahaba mkubwa, ni malaya, anauza nyapu. Jamani, huyu dada si anauza nyapu, sijajua kwa nini hajawekwa Telegram. Huyu dada ni yani, sijui niseme, but ni international professional malaya. Guys, wanaume kuweni makini na huyu mwanamke, atawaua, mutakufa wengi na mutaua mpaka mabibi zenu. Huyu mwanamke atawaua na ako na super super gonorrhea, na ili haijamshika sahi, ilimshika ule wakati ule mpaka akakuja hapa TikTok. Kwa roho yetu ya imani tukajitolea tukamchangia, kumbe hakufuatilizia matibabu, kumbe hakumalizia matibabu. Hawa wanaume wanaambia Matilda, tumelipata ugonjwa kwa huyu huyu, nikasema kuisha habari, kumbe hakumaliza madawa. Wanaume kuweni makini, hii Saudi Arabia gonorrhea imejaa mki, na huyu ako na grupu yake, si moja wala si mbili, ako na grupu yake ya watu wenye wanajiuza, na katika wale wale wanawake wake wale mabwana zao ama wale wanakuja pale ashapita nao wengine. Kwa hivyo hata hao hao wasichana wenye ako nao pia nao wako na huo ugonjwa. My brothers and sisters, kuweni makini, be careful. Ogopeni huyu mumama, huyu mumama chizi, yani ni urembo wake ndo wenye unamfanya anafanya haya yote. Kuweni makini, mutakufa nyinyi, mutakufa kwa sababu mimi nadhani hata ana ukimwi. Sidhani kama ni gonoria peke yake, mimi hata nadhani pia ana ukimwi huyu, huenda maana kujiuza huku kote kwenye alianza kujiuza last, maana tulipokuja kumchangia hapa TikTok ilikuwa last year. Sasa huko kote mpaka sasa hivi hajapona gonoria na bado anajiuza, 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 anajiuza. Shame on you. Utaua watu mpaka lini? Utatesa watu mpaka lini? Either utibiwe upone, uende Kenya utibiwe upone, ama sasa naona huko kuendako ni kuja kuweka kila mahali ujulikane sasa ugonjwa wako, kwa unaumiza watu guys, mtu anaumiza watu, anaumiza watu, anaumiza watu, anaumiza watu hapa Saudi Arabia, si wa Afrika, si wa Arabu, si wa Nigeria, anaumiza kuumiza, na hajali lolote kabisa, hajali lolote.